إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwa viumbe aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Muumba kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumwokoa wala kumwongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale atadumu akiishi akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume hadi siku mwisho. Mola wetu, kwa kuwa wewe ni muweza, tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ujitahidi sana uweze kutenda wema kila kilichokuwa hai, kila alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala, jihimize ukitendee wema, ujira na thawabu utavipata wewe. Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithun sahih, fi kulli kabidin ratbin ajr, kila chochote chenye kiko na uhai ukikitendea wema unapata ujira. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dakhala rajulu aljannata fi qalbin sakah, siku ya Kiyama mtamwona mja miongoni mwa waja wa wana Israeli ambaye Allah atamwingiza peponi kwa sababu aliipa mbwa maji. Wadakhala imra'atu an-nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha taakul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Na mtamuona wengine mwanamama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataingia motoni fi hirra, kwa sababu ya kapaka kadogo alikokuwa nakafuga, akukaacha kaende kuogoteza katika mabaki kuna kumgongo wa ardhi, na vile vile hakukapa chakula, kakao kamekufa. Hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Jihimize sana kutenda mema, ingawa wengi miongoni mwa binadamu unapowatendea wema hawakumbuki kulipa wema, lakini usichoshwe na hilo. Aliahidi Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwamba ukitenda wema atakulipa wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Hiyo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile uzingatia kwamba maumivu yatokayo kwa ndugu zako wa karibu, kwa vipenzi wako uliowatendea wema, huwa yanakuwa ni mazito sana kuyavumilia na kuyasahau. Lakini kadiri yanavyokuwa ni mazito na kadiri subira inavyokuwa ni nzito, lakini ukapambana na ukasubiri, na ndio ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mkubwa. Na ukiona kama unazidiwa, ni afadhali ukae wakati fulani peke yako ukiwa pembeni, kuliko kukaa umezungukwa na wengi miongoni mwa marafiki ambao tayari umewatambua kuwa si watu wema kwako. Na ujue na ufahamu ya kwamba upole na utaratibu ni sifa mbili ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo silaha kubwa ambayo ukiwa nayo yaweza kumpelekea kipofu akaona na yaweza kumpelekea kiziwi akasikia. Ni bora uwe mkweli ingawa utachukiliwa na wengi miongoni mwa viumbe, kuliko kuwa muongo mnafiki hata kama utapendwa na wengi miongoni mwa viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wa kweli, na ukweli ukidumu nao unakufikisha kunako ucha Mungu, na Allah yuko tayari kuwaokoa na kuwalinda wacha Mungu. Isikutokee hata mara moja katika maisha yako ukajiunga na wale ambao walikutelekeza wakati wa shida, wakati wa mitihani, na vile vile isikutokee hata mara moja ukawasahau wale ambao walikukumbuka wakati wa matatizo na wakati wa mitihani. Msamaha kawaida haufuti maumivu, lakini msamaha ni sifa ya waungwana, na dini imetufunza unapokosewa samehe, hata kama ukuomba msamaha. Najifunze kuwa na huruma na hurumie kila chochote kiko kwenye mgongo wa ardhi, ili upate huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardh yarhamkum man fis sama, jihimizeni sana kuhurumia hivyo ambavyo viko ardhini ili mpate huruma yule ambaye yuko mbinguni, akimaanisha Allah. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akatuhusia hilo hilo akasema, arrahimun yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma watahurumiwa na Mola wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha tunayoishi duniani tunapita, hakuna atakayebaki milele isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya umilele ni ya kwake peke yake, lakini wengine wote tunapita, na maisha tunayoishi ni maisha ya mtihani, ni maisha ya majaribio. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, fanya kazi kwa bidii na ukimtegemea Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, akikufungulia ukapata pato, tabia binadamu atakuheshimu. Unapokuwa kuna pato utaheshimika. Tenda mema, utabarikiwa na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Duniani utayaona mengi yanayoridhisha na yale yasiyoridhisha, lakini jihimize uwe miongoni mwa wale ambao wameona mengi, lakini wanapozungumza wanazungumza machache. Usimdharau yeyote katika binadamu kutokana na hali yako wewe kwa sasa, kwa sababu wakati umetuficha iliyokuwa mengi. Huyo anayemdharau leo, kesho anaweza kuwa labda ni zaidi yako. Kunako uwezo, kunako cheo, kunako familia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuficha iliyokuwa mengi. Unaweza ukamdharau akawa na thamani mbele ya Allah zaidi yako. Unaweza ukajinyanyua mbele yake ukawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hauna thamani yoyote. Allah ametukataza, anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakasi na kujinyanyua ndugu zangu Waislamu. Allah peke yake ndiyo anamjua mcha Mungu ni nani.